Bismillahi rahmani rahim. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma na ukisoma usome kwa jina la Mola wako aliyeumba. Wengine wanasoma kwa malengo mbalimbali ya dunia au kwa miungu yao wanayohisi inawakidhia haja zao za dunia. Sasa kama yeye alikuwa hamjui Mola wake, anaambiwa Mola wako ni yule ambaye kaumba kila kilichoumbwa. Khalaqal insana min alaqin, Mola wako ndiyo aliyemuumba mwanadamu. Kama kazi yako kikwazo ni wanadamu, basi hawa wanadamu aliyekwambia au aliyekutuma uwafikishie ujumbe, yeye ndo kawaumba hawa. Kwa hiyo kama ni woga, usiwaogope walioumbwa, muogope aliyewaumba. Iqra wa rabbukal akram. Hii tulisema ni kwa sababu ya kimaumbile binadamu anaweza kwenye mazingira fulani akakata tamaa. Alikuwa ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 40, anahangaikia maisha na familia, hakusoma udogoni. Zote ni sababu za mtu kuvunjika moyo kwenye umri huo. Lakini akaambiwa iqra, we soma, umeambiwa usome, soma. Wa rabbuka al-akram, Mola wako ni mkarimu mno, atakukirimu tu elimu. Vikwazo vyote hivyo sio vizuizi, soma na utapata elimu na utafahamu. Alladhi, Mola wako ni yule ambaye allama bilqalami, kawafahamisha kawaelimisha wanadamu kwa msaada wa nukuu za kalamu. Allama linsana ma lam ya'lam, Mola wako ndiye aliyemuelimisha mwanadamu mambo ambayo hakuwa akiyajua. Kwa hiyo kiwango chochote cha ufahamu unachokuwa nacho, aliyekuumba tumboni kwa mama yako ukawa huna uwezo wowote, ndo aliyekupa hicho ulicho nacho. Unapaswa umfahamu na umwabudu. Tulifikia hapo. Leo tunaendelea kwenye aya ya 6, inasema kalla innal insana la yatgha. Kalla, watu wa lugha wanasema ni harfu rad'i wa zajari, ni tamko la kumzindua mtu aliyeghafilika au kumkemea mtu anayekwenda vibaya, anayekosea. Kwa hiyo zindukeni enyi wanadamu, mufahamu innal insana, hakika ya mwanadamu, tabia ya mwanadamu, la yatgha, ni kuchupa mipaka. Mwanadamu huchupa mipaka, hutoka pale alipowekwa akenda kusiko muhusu, huacha aliyoambiwa akafanya aliyokatazwa. Yote hii ni kwa sababu arraahu staghna, anapojiona mkwasi. Binadamu anacheza na possibilities, uwezekano. Akibonyeza pahala panabonyea, basi anaongeza. Ndo tabia ya binadamu. Anaweza akaambiwa hili jambo ni hatari, usilikaribie, lakini atakwenda kwanza kupima hatari yenyewe ikoje, ni mbaya kiasi gani. Basi akaenda kidogo kidogo kwa uangalifu, akafika kwenye eneo husika, akafanya kile kitu alichoambiwa asifanye, alafu asema hakuna tatizo lolote, kumbe kawaida tu. Sasa possibility ni kwamba lile alilokatazwa, hili hatari usifanye, akili yake inamtuma kuna maslahi, kwani kuna tatizo gani? Nenda kafanye, atafanya. Alafu akishafanya anasikia kawaida tu, hakuna tatizo lolote, hapigwi, hagombwi, haumwi, basi anazoea. Sasa kitu ambacho kimo ndani ya uwezekano kwake yeye binadamu atakifanya kwa sababu kinawezekanwa. Hana pesa, Kwa hiyo jambo ambalo linahitaji gharama kwake yeye sio tatizo, anagharimia tu, ana nguvu. Jambo ambalo hufanywa na wenye nguvu, na yeye anajihesabu ni mmoja wapo, nguvu anazo, atafanya. Kwa hiyo ukwasi ndio hiyo istighna, ndio unaomsukuma mtu afanye kila linalowezekana na yeye kufanya, ndo tabia yake binadamu. Kalla, zindukeni mfahamu, innal insana, hakika ya mwanadamu, la yatgha, huchupa mipaka, huacha utaratibu, vile anavyopangiwa hakubali. Arraahu staghna, anapojiona mkwasi, hana uwezo wa kufanya vile anavyotaka, basi hufanya atakavyo, madamu uwezekano upo, anafanya anavyotaka. Lakini hata kama utafanya unavyotaka, sivyo ulivyopangiwa, inna ila rabbika rujaa, hakika we mwanadamu kwa Mola wako utarudi. Kama una akili, hebu ifikirie hii siku ya kurudi, we umejiweka mahala gani? Una ubavu gani wa kwenda kupambana na mazingira ya baada ya kurudi? Leo upo duniani unajisikia uko huru, sawa, lakini inna ila rabbika rujaa, hakika marejeo yako ni kwa Mola wako. Huyo aliyekuvumbua akakuleta hapa hapa, anakuondoa kwake, unarudi. Utarudi vipi? Ndo suala la msingi. Araita alladhi yanha abdan idha salla, unamuona mtu anayemkataza mja anaposali. Araita alladhi, unamuona mtu ambaye yanha abdan, anamkataza mja wa Allah, idha salla, anaposali. Mtu anamkataza mtu mwenziwe kusali. Haya hata sisi yanatufika kwenye mazingira yetu haya ya kienyeji yenyeji tu. Unaenda kambini JKU au wapi, uko kwenye kozi ya fandi wako, tena hata Kiswahili usema hajui. Amesema usisumbue mwili ya jeshi. Yani kuswali ni kusumbua mwili wa jeshi, huo mwili wa jeshi. Kwa hiyo pale usikilize maamrisho ya jeshi. Wale wako ukutikane unaswali swali. Wanasema jeshini haina Mungu. Mtu anakwambia afandi wako, jeshini haina Mungu, maana ndo hajui kunyoosha Kiswahili. Sasa mja wa Allah anamkataza mja mwenziwe kusali kwa ajili ya Allah. Sasa unamuona mtu anayemkataza mja kusali. Araita in kana ala alhuda au amara bitaqwa, unaonaje huyo anayekatazwa kama yeye yuko kwenye uongofu, anachokifanya mbele ya Mola wake ni sahihi? Mkatazaji hapa yuko kwenye nafasi gani? Araaita in kana ala alhuda, unaonaje ikiwa mwenye kukatazwa yuko kwenye uongofu? Sasa huyu anayekatazwa anakatazwa jambo la uongofu, unaachiwa wewe mwenyewe msomaji kupima, huyu mkatazaji anayekataza jambo la uongofu, yeye kajiweka nafasi gani? Araaita in kana ala alhuda, unaonaje anayekatazwa kama yuko juu ya uongofu? Au amara bitaqwa, au anaamrisha ucha Mungu, ni muongofu na anaamrisha ucha Mungu, lakini anakatazwa, anaonywa au anashambuliwa na kufikishiwa madhara. Je, unaonaje huyu mshambuliaji, mkatazaji, mwenye kufanya madhara kumfanyia mtu ambaye yuko kwenye uongofu na anaamrisha kheri? Mkatazaji huyu yeye hajipendi? Kajiweka kwenye nafasi gani? Araaita in kadhaba watawalla. Hiyo araaita ya kwanza inaenda kwa mkatazwaji anayekatazwa. Araita ya pili unaambiwa umtizame huyu mkatazaji sasa, mwenye kukataza. Araaita, unamuonaje mwenye kukataza naye?
In kadhaba watawalla, ikiwa huyu mkatazaji yeye ni kadhabu, kaletewa haki kutoka kwa Mola wake kaikadhibisha. Kadhaba, kaikadhibisha haki. Unampimaje mtu ambaye kalinganiwa haki akaikadhibisha haki? Watawalla, akaiweka nyuma ya mgongo, kaipuuza. Anakaa nafasi gani mtu kama huyu? Alam ya'lam bi anna Allaha yara, tuseme ndo hajui kwamba Allah anayaona yote haya yanayojiri? Huyu mkatazaji huyu, alam ya'lam, hivi ndo tuseme hajui au basi tu anajitia hamnazo? Bi anna Allaha yara, hajui kwamba Allah anayaona haya yanayojiri, anayoyafanya. Kakamata huyu, kampiga huyu, kaua huyu, kanyang'anya huyu, kafanya hivi. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi hajui kwamba Allah hapa duniani yanayojiri yote anayaona? Tulisoma kwa muhtasari mwanzo wa sura, sasa twende kwenye aya zenyewe. Kalla innal insana la yatgha, zindukeni mfahamu kwamba hakika ya mwanadamu huchupa mipaka. Na mbele huko kwenye Suratu Naziati Allah amesema fa amma man tagha, mtu yeyote anayetoka kwenye utaratibu wa dini akachupa mipaka akafanya atakavyo sivyo atakiwavyo kufanya. Wa athara alhayata dunia, anachupa mipaka kwa sababu kapendelea zaidi maisha ya dunia, anaona dini inambana, kwa hiyo hutoka kwenye dini akawa ana nafasi ya kufanya atakalo kwenye dunia yake. Fa amma man tagha, mtu yeyote anayeuacha utaratibu wa dini akakiuka mipaka ya dini yake. Wa athara alhayata dunia, akachagua kwa kupenda mwenyewe maisha ya dunia, dunia kaona bora kuliko akhera yake. Mtu huyu fa innal jahima hiya almawa, hakika ya moto wa jahimu ndiyo mafikio yake. Wacha astarehe kidogo na dunia yake, lakini akishaondoka tu duniani mafikio yake ni moto wa jahimu. Falyadhaku qalilan walyabku kathira, wacha wacheke kidogo, wafurahi ndani ya siku mbili tatu za maisha yao ya duniani. Waliyabku kathira, lakini watakuja kulia sana, kuanzia barzakhi mpaka mauqifu alqiyama, mpaka adhabu ya milele motoni, watalia sana. Jazaan bima kanu yaamalun, itakuwa ni malipo ya kile ambacho hapa duniani walifanya. Waliwekewa utaratibu, wameukataa, wakakiuka mipaka, wakenda wakafanya mambo nje ya utaratibu. Kwa hiyo fa inal jahima hiya almawa. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama yoyote atakayeogopa hapa duniani, akaiogopa siku ya kwenda kusimamishwa mbele ya Mola wake kwa ajili ya hisabu na malipo. Wanaha nafsa anil hawa, akajaribu kuidhibiti nafsi yake na matamanio. Naha nafsa, akaikataza nafsi, yani kaidhibiti. Kuna jambo watu wanalipenda linanogesha dunia yao, lakini huyu kaona furaha hii ni matatizo baadaye, akaidhibiti nafsi yake, kaikataza nafsi yake isende kwenye yanayotamaniwa. Fa innal jannata hiya almawa, atakayeishi hivyo hiyo janna itakuwa ndiyo mafikio yake. Allahumma ja'alna minhum. Innal insana la yatgha, hakika ya binadamu huchupa mipaka, hutoka kwenye utaratibu wa dini, hataki na hapendi kudhibitiwa, kwamba hili sitaki, hili nataka, fanya hili usifanye hili. Mwanadamu anapenda awe huru, afanye anachotaka mwenyewe, kwa sababu ana akili, ana mali, ana cheo, kasoma, ana elimu. Kwa hiyo hizo neema zilizotajwa huko juu akineemeshwa nazo zinamfanya awe na batara, ana batara, anachupa mipaka, anajiona mkwasi, mambo yake yeye anayaendesha mwenyewe, kwa sababu Ana uwezo wa kuendesha mambo yake, ana mali, ana cheo, ana elimu, ana nguvu, ana hivi. Kwa hiyo zinamtoa katika utaratibu neema alizopewa. Maana yake haqqan innal insana la yatajawazu lhaddi fi tughyani, uhakika na uhalisia ulivyo kwa mwanadamu ni kwamba mwanadamu huwa anapindukia mipaka kwenye upotovu. Utaratibu aliopangiwa haupendi, anauchukia, anaukataa, anapenda mengine ambayo kaonywa, katahadharishwa asije akenda. Yuko hivyo binadamu yoyote yule, kama tulivyosoma kwenye Suratul Asri, wal asri innal insana lafi khusri. Insan ni mwanadamu yoyote yule, uwezekano wa kukosea ni mkubwa kwake, kwa sababu anajipenda, anapenda awe na maamuzi yeye mwenyewe binafsi, kudhibitiwa hataki. Sasa yeye anaambiwa awe mtumwa, hakubali kuwa mtumwa, hata kuwa mtumwa wa Mola wake hataki. Kalla innal insana la yatgha, yani maana yake haqqan, hii ndiyo uhakika na uhalisia ulivyo. Innal insana la yatajawazu lhaddi fi tughyani, hakika mwanadamu hupindukia mipaka kwenye upotovu, hufanya yasiyotakiwa, ya makosa, ya dhambi. Wa asbaha dha tharwatin wa malin asharrun wa batar. Na ikiwa binadamu kakirimiwa kupata uwezo wa uchumi, ana mali, anakuwa na batara zaidi. Yani kadiri akineemeshwa zaidi, neema ndo zinampa batara. Pengine kaumbwa mzuri tu, handsome boy au beautiful lady, uzuri wake tu unatosha yeye kuchupa mipaka akamwasi Mola wake aliyemuumba uzuri. Keshaumbwa vizuri, basi kule kushukuru inakuwa shida kwake. Anaitumia ile ile neema ya uzuri akamwasia Mola wake, akamfanyia lile asilolitaka. Mzuri. Akipewa pesa inakuwa tena hapo yeye oho, kwa sababu ana pesa au ana mali, linalofanywa na wenye uwezo na yeye atalifanya, kwa sababu ana uwezo. Atazuiwa na nani? Pesa zake mwenyewe anazitumia anavyopenda mwenyewe, haheshimu ile mipaka, mali chuma hivi, miliki hivi, natumia hivi, hataki, anataka awe huru. Ndo wale walosema inama utituhu ala ilmin indi, mali mimi nimeipata kwa ujuzi wangu bwana. Hasemi nimekirimiwa na Mola wangu nikabaa, anasema nimepata hii mali kwa ujuzi wangu, najua kutafuta, sio mzembe kama fulani kama fulani. Kwa hiyo madam kajua kutafuta, asipangiwe matumizi pia. Hakadha neema zote anazopewa huwa anazibinafsisha binadamu, akafanya atakavyo kwenye neema hizo, na kila akineemeshwa zaidi ndo anapokuwa mkorofi zaidi. Thumma tawaadahu, alafu Allah akamuonya binadamu, akamkamia kwa kumwekea makamio, yani ahadi ya matokeo mabaya. Watahaddadahu, akamtisha biqaulihi, kwa kauli yake, inna ila rabbika rujaa. We binadamu, usione leo uko huru na una uwezo, unaweza kufanya kila unalolitaka. Leo uko hapo kama unavyojiona uko huru, lakini tambua iko siku uhuru wako unaisha na hapo unaondoka. Ukiondoka hapo unarudi kwa Mola wako. Chunga sana, jitayarishe, jiandae siku utakayokutana naye. Yaani ukenda kukutana naye kakasirika na wewe, umeumia. Ukenda kukutana naye una makosa mbele yake, ushaharibikiwa. Kwa hiyo leo jisikie uko huru na una uwezo wa kufanya utakalo linalowezekana, sawa, lakini kuna muda utaisha muda wako hapa, kwa Mola wako unarudi.
Mtakutana. Baba wa kawaida kati yetu anaweza akakoswa na mwanawe, alafu akazidiwa nguvu na mtoto, mtoto ana mbio, baba hana mbio. Atabaki kuambia we nenda, nenda unakokwenda, lakini hapa utarudi tu wewe. Na kweli usiku ukiingia ataenda wapi unafikiri? Ananyemelea, anaangalia mzee dingi yuko wapi, hayupo, atarudi tu. Kwa hiyo Allah anakuambia fanya kwa kujisikia kwamba una uwezo wa kufanya na uko huru kufanya, lakini kwa Mola wako unarudi siku moja. Inna ila rabbika rujaa, wewe kwa Mola wako hakika utarudi. Inna ila rabbika ayuha linsanu, hakika kwa Mola wako ewe mwanadamu, almarjiu walmasiru, ndiyo marejeo yako na mwisho wako, mafikio yako. Tamba, safiri, fanya, wekeza, miliki, tumia. Siku zako za kukaa hapa zinahesabika, zikisha hupunguziwi wala huongezewi dakika, unaondoka. Ukiondoka hapa ndo unarudi kwa yule aliyekuleta hapa. Usilisahau hili. Inna ila rabbika ruja, hakika kwa Mola wako ndio marejeo yako. We safiri, nenda London, nenda Toronto Canada, nenda New Zealand, nenda wapi, nenda The Hague, tamba, lakini siku zako ni countable, zinapungua tu. Kila ukiitumia siku moja, basi idadi ya siku ulizopangiwa kuishi hapa ndio imeondoka. Siku moja, mbili, tatu. Na mwenyewe siku zikifika unafanya birthday celebration, tarehe kama ya leo nilizaliwa, ndio ujue siku zinapungua hivyo. Unafurahi, unafanya kufru batara kwa zile zile pesa zako, yaani unafanya mambo yasiyo na tija, hujaambiwa, unatumia pesa zako. Siku zikisha, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanakufukia kwenye udongo, kwenye nyumba haina marumaru, haina plasta, haina taa. Hata wakikutilia taa haiwaki kule. Kwa hiyo fanya utakavyo, lakini wewe kwa Mola wako aliyekuleta hapa unarudi. Kama una akili ya kufahamu nikirudi kutakuwa na nini na nini, ufahamu. Na kama ni mjanja ujitayarishe urudi salama. Inna ila rabbika ayuha linsanu, hakika kwa Mola wako wewe binadamu, almarjiu walmasiru, ndiyo marejeo yako na ndiyo mwisho wako. Safari yako ndefu hii, mwisho wako unafikia kwa yule aliyekuleta hapa, mtaonana tu. Na ukirudi kwake, fayujazika ala amalika, anakwenda kukulipa kwa kila tendo ulilolifanya hapa. Kama ulipewa mazuri ukayakataa ukafanya mabaya, hayo mabaya unayoyafanya ndo ukikutana naye anaenda kukulipa. Maana mazuri hukutaka, uliona uenjoy hapa duniani, ukaona hapa ni mahala pa starehe, ustarehe, ukastarehe. Kwa hiyo fanya kwa Mola wako unarudi, na ukirudi anaenda kukulipa kila ulilolifanya hapa. Wa fil ayati tahdidun wa tahdhirun lihadha linsan, aya hii ina makemeo makubwa na ina maonyo na tahadhari. Anatahadharishwa binadamu, haswa yule mwenye akili anayejitambua. Anatahadharishwa na anaonywa min aqibati tughyani, afahamu mapema matokeo ya kuasi kwake, matokeo ya kuchupa kwake mipaka. Leo unachupa mipaka, unakwenda kufanya yasiyokuhusu, lakini ujue na matokeo ya kufanya hayo yasiyokuhusu ni nini, ufahamu mapema. Hutishwi, ndiyo uhalisia wa mambo ulivyo, yani hivyo ndio itakavyokuwa. Thumma huwa amun likulli taghin mutakabbirin. Maneno haya yanawahusu wanadamu wote, haswa wale ambao wanachupa mipaka wakatoka kwenye maisha ya utaratibu wa dini na wakafanya kibri kwa kuikataa haki, na huku wanajua Hao ndo wanakusudiwa haswa kuonywa, lakini wanakusudiwa binadamu wote, kama neno lililotumika innal insana la yatgha. Uwezekano wa mtu kufanya yasiyotakiwa upo kwa kila mtu, lakini wengine Allah huwapa akili ya kuona na moyo wa kushtuka, kuogopa, wakajizuia, kama zile aya za Suratu Naziati zilivyosema, fa amma man khafa maqama rabbihi, mtu aliyeogopa siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake. Yupo hapa lakini hiyo siku anaiogopa, anatahadhari nayo. Wanaha nafsa anil hawa, kwa hiyo hapa duniani akawa anaikataza, anaidhibiti nafsi yake isiende kwenye matamanio. Kila nafsi ya mtu ina enjoy matamanio, lakini mwingine anaogopa, anaidhibiti. Kile kitendo cha kuidhibiti nafsi yake, akaambia nafsi yangu koma, hilo jambo usilishabikie, ni ibada muhimu kwa binadamu. Shari inakuja mbele ya macho yako, ina mvuto, unaipenda, lakini ukikumbuka unasema a, hapa naogopa, sifanyi, sikubali, sitaki. Ukawaacha wenye kufanya wakafanya, we utakuwa umefanya amali njema na Allah atakulipa wema. Lakini mwenye kibri, haki iko mbele yake, anaiona, akaifumbia macho kama hajaona kitu, huyu ndo atakayekutana na matokeo mabaya. Kwa hiyo wanadamu wote wanaonywa au tunaonywa, lakini haswa maonyo haya yatakuwa ni machungu kwa wale wenye kibri. Wanafanya makosa na huku wanajua kuwa hili ni kosa, lakini anajipa moyo kusema itakuwaje, wamefanya wangapi, mbona haijawa neno? Kama walivyosema Mayahudi, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu. Yani wamesema maneno maovu na wao wanajua haya ni maovu, halafu wakajisikia wako salama, wakawa wanaambizana laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, mbona Allah hajatuadhibu kwa haya maneno tulosema? Kumbe mlitaka muadhibiwe leo leo. Yani unataka madam nimemuudhi Allah anionyeshe kama kaudhika. Hafanyi hivyo. We fanya tu enjoyment zako, starehe kwa raha zako, lakini iko siku kasema utarudi, inna ila rabbika ruja. Huko ndo unaenda kukuta matokeo ya jeuri yako na kuchupa mipaka kwako. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani, nazalat hadhihi alayati ila akhiri sura, aya hizi kuanzia hapa aya ya 6 mpaka mwisho wa sura ziliteremka pamoja, kama ambavyo hizo tano za mwanzo ziliteremka pamoja siku ya kwanza, halafu pakapita muda zikashuka shuka sura nyingine na aya nyingine. Siku zilipokuja kushuka hizi zilishuka pamoja kuanzia aya ya 6 mpaka mwisho wa sura. Nazalat hadhihi alayatu, zilishuka aya hizi ila akhiri surati, mpaka mwisho wa suratul Alaqi. Fi Abi Jahlin, kuhusu Abu Jahli, Firaunu ummati Muhammadin. Abu Jahli anaitwa ndo Firauni wa ummati Muhammad. Musa alikuwa na Firauni wake na mtume wetu alikuwa na Firauni wake, ndo huyu. Kwa hiyo aya hizi zilishuka kwa sababu ya vitimbi vya Abu Jahli. Baada nuzuli sadri surati bimuddatin tawilatin, zilishuka aya hizi za mwisho kuanzia 6 mpaka mwisho. Baada ya kushuka zile tano za mwanzo palipita muda mrefu ndo zikashuka hizi za mwisho. Lakini mtume mwenyewe ndo alikuwa anawaambia waandishi wake, ikishuka aya hii wekeni chini ya aya fulani, hii wekeni chini ya aya fulani. Kwa hiyo huu utaratibu wa hizi sura alikuwa anapanga mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, mpaka zikapatikana sura 114, ikawa msahafu umekamilika. Kwa hiyo palipita muda baada ya zile aya tano za mwanzo, halafu ndo zikateremshwa hizi aya za mwisho ya 6 mpaka mwisho wa sura. Wadhalika anna Aba Jahlin, tukio la kushuka aya hizi ni kwa sababu huyu Abu Jahli kana yatgha bikathrati malihi, Alikuwa anachupa mipaka, anafanya jeuri kwa sababu ya wingi wa mali zake. Alikuwa tajiri, alikuwa yuko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo mali aliitumia. Ni katika wale walikuwa wanasema ahlaktu mala lubada, nimeangamiza mali nyingi kumfanyia uadui Muhammad na kupinga dini yake. Kwa hiyo na bwana kafanya makubwa. Watu walijituma kufanya ya kheri, lakini yeye kafanya ya shari matupu, na mpaka kafa kwenye ukafiri wake hakukubali kusilimu. Mpaka dakika za mwisho anabembelezwa angalau atamke shahada, wapi, kakataa. Kafa kiofisa na tai shingoni, kaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo mali yake ilimfanya awe na jeuri. Wayubalighu fi adawati rasuli sallallahu alayhi wasallam, alikuwa kapitiliza kiwango. Kiwango chake cha kumfanyia uadui mtume kilikuwa kikubwa mno. Walibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi, lakini ibra, mazingatio ya hizi aya zinakwenda kama lilivyo tamko, kama yalivyo matamshi yake. Hatuzihusishi aya na sababu ya kuteremka kwake. Kwa hiyo usije ukasema hizi aya zinamhusu Abu Jahali tu, mie simo. Aa, na wewe utakuwa umo, wewe ni insan. Ndo maana Allah akatumia lugha hiyo. Nafahamiana? Haya. Araita alladhi yanha abdan idha salla, ishara ya kwamba binadamu ni jeuri anapojiona mkwasi. Vigezo ni hao watu ambao historia imetunukulia. Araaita alladhi yanha abdan idha salla, Allah anauliza swali, unamuona mtu ambaye anamkataza mja wa Allah pale anaposali? Abu Jahali ndo alikuwa hataki kuona zile swala za Mtume, maana anamuona huyu mtu kaja na dini mpya, anapinga dini na ibada za wazee wake. Yani kila kitu alicholeta yeye kaleta tofauti tu, mradi yapingane na watu. Kwa hiyo Abu Jahali alikuwa hampendi na alikuwa anamkataza mambo mengi anayoyafanya.